Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mama zangu, dada zangu wa Kiislamu na wadau wengine mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kuwa na kikao kama hichi. Ni kikao adhim, lakini pia ni kikao nadra, kikao ambacho kimejumuisha idadi kubwa au kimejumuisha mihimili ya dawa katika Uislamu. Nadhani mmeshapata kuchukua nafasi ya mwanamke katika Qur'an. Sasa mkiwa mpo nyinyi, tunasema hili jambo wenyewe pia wapo. Mimi waratibu wamenitaka nizungumzie haki na wajibu katika ndoa ya Kiislamu. Haki na wajibu katika ndoa ya Kiislamu. Kutokana na ufinyu wa muda na dakika chache zilizoainishwa kwa mujibu wa ratiba, nitajaribu kuongelea kwa ufupi maeneo mane. Kwanza, nini hasa maana ya ndoa katika Uislamu? La pili, nini maana ya haki? La tatu, nini maana ya wajibu? Nne na mwisho, migawanyiko ya hizi haki kwenye ndoa. Katika Uislamu tunaposema ndoa, ni neno la Kiswahili, lakini maana yake kwa njia rahisi ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanamume, makubaliano ambayo yakifanyika kwa ule utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatahalalisha watu wawili hawa, yatahalalisha uhusiano wa starehe za kimwili pamoja na kuthibitisha haki nyingine na wajibu mwingine. Ni makubaliano ya mwanamke na mwanamume, makubaliano ambayo yakikamilika kwa utaratibu wa Uislamu yataruhusu wawili hawa kuwa na starehe za kimwili kwa mujibu wa sheria ya Allah, lakini pia yatahusisha haki na wajibu pande mbili. Unaweza ukakuta wamedefine kwa njia mbalimbali kwa lugha za Kiarabu, lakini maneno yote hayo yatatengeneza maana hii niliyoisema. Ukiangalia hii utaona kwamba katika Uislamu hakuwezi kuwa na ndoa kwa watu wa jinsia moja, ima wanamume watupu au wanawake watupu. Ili iwe ndoa pamoja na mengine, lazima makubaliano hayo yawe ya mwanamke na mwanamume. Lakini pia makubaliano haya katika Uislamu ukiangalia utakuta yamepata uzito mkubwa. Makubaliano au mikataba kwa lugha rahisi ya Kiarabu inaitwa aqdi. Ukienda ukinunua hii maiki niuzie bei gani kadha, ukatoa pesa, hiyo ni aqdi. Niuzie miwani hii shilingi ngapi, shilingi kadha, umekubali, inaitwa aqdi. Niuzie mbuzi huyu bei gani kadha, umekubali, inaitwa aqdi. Wingi wake ni uqud. Sasa katika Jicho la Uislamu, hakuna akdi ambayo ni nzito mno, akdi ambayo ina ugumu wa kipekee kuliko akdi ya ndoa. Na ndio maana katika Qur'ani Allah ameita mithaqan ghalidha, ameita mithaqan ghalidha, yani ni makubaliano mazito magumu yanayotengeneza haki na wajibu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, ukishafanyika huu mkataba, kwa maana ndoa imekamilika, kuanzia hapo ishatengeneza wajibu wa pande mbili. Wajibu wa pande mbili, kwa maana kila mmoja ana wajibu kwa mwenziwe. Mke ana wajibu kwa mume na ana haki zake pia kwa mume, na vile vile mume ana mambo ya wajibu na ana haki kwa mke. Tukisoma haitoshi kuisoma yote, ni sehemu tu ya aya ya 228 Surati al-Baqara. Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Narudia, hiyo ni Baqara 228, ni sehemu tu ya aya. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja. Maana yake kwa ufupi ni kwamba Allah anathibitisha walahunna, wanazo hao wanawake, walahunna, wanazo hao wanawake haki na wajibu kwa waume zao, mithlu alladhi alayhinna, sawa na haki ambazo wanazo waume juu ya wanawake, bilmaarufi, kwa mujibu wa sheria, walirijali alayhinna daraja, na wanamume wana kasehemu kidogo, kuna baadhi ya haki zinawahusu wao tu na si wake zao. Lakini maeneo mengi, asilimia zaidi ya 90 na haki za mke na mume ni haki mushtaraka, kila mmoja anahusika. Kwa mfano, Sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuna wakati alikuwa anaonekana akiwa amejipamba vizuri tu mpaka watu wanamshangaa, kuna tukio lolote lile, kuna nini? Anasema hapana, nimejipamba ili niwe na mvuto kwa mke wangu, kama ambavyo, kwa sababu ni haki yake, nikiwa naonekana rafurafu tayari nishanyongesha haki ya huyu mke. Sasa na mimi najipamba na kwa maana nakuwa vizuri maridadi kabisa kwa ajili tu niwe na muonekano mzuri kwa mke wangu, kama ambavyo yeye anapaswa kujipamba nimuone akiwa na muonekano mzuri. Kwa mujibu wa aya hii, wanavyuoni wakongwe, nadhani tumepitia tafsiri kama 70, zote zinatumia lugha moja, na hapa kwa faida ya aliyopo na nukuu mbili rahisi. Ya kwanza ya Imamu Ibn Kathir, unaweza kurejea juzuu ya kwanza ukurasa 377. Yeye katika kuitafsiri aya hii amesema kwa lugha ya Kiarabu yafuatayo, akitafsiri hii kauli ya Allah, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, anasema ay walahunna ala rijali, wanazo hawa wake juu ya waume zao, minal huquqi, miongoni mwa haki mbalimbali, Mithlu mali rijali alayhinna, sawa na haki walizonazo wanamume juu ya wake zao. Falyuaddi, basi na atekeleze, kullu wahidin minhuma, kila mmoja wa hawa wanandoa atekeleze, ila al-akhar, kwa mwenza wake, ma yajibu alaihi, kile ambacho kinamwajibikia, bil maarufi, kwa mujibu wa sheria. Yaani hapa ina maana mwanachuoni huyu nguli na mkongwe anasema aya inaonesha watu wakishafunga ndoa, ikishafungika, kila mmoja ana dhima, ana haki, ana wajibu kwa mwingine. Mume ana haki, anaweza kuzidai kwa mkewe kwa mujibu wa sheria, na kadhalika mke ana haki kwa mumewe, anapaswa kuzidai kwa mujibu wa sheria. Tatizo linalotokea ambalo linapelekea migogoro ndani ya ndoa, migogoro ikishakuwa ndani ya ndoa inatikisa uhai wa familia, na familia ikitikisika, hicho tunachokisema cha maadili na malezi hakiwezi kunyooka. Tatizo ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake, bali tunaweza kusema wanandoa, hata wanamume wako hivyo, hawajui haki zao. Mtu anaoa pengine hajui mimi ni haki zipi kwa mke wangu ninazoweza kuzidai kwa mujibu wa sheria, ambazo naweza kulalamika kwamba mke wangu ananyongesha haki zangu kwa sababu A, B, C, D. Au mke anaweza kusema mume wangu ananyongesha haki zangu kwa sababu hii hii hii. Inawezekana mtu akadai haki ambazo sio zake, au akadhania hii ni haki kwake, kumbe si haki kwake. Matokeo yake migogoro. Na sisi tunafahamu jamii, tofali au msingi namba moja ni usra, familia. Na familia lazima iwe ni huyu baba na mama wanaokaa katika mstari ulionyooka, wanaoishi katika ndoa ambazo zimejaa upendo, huruma, thamani na kuheshimiana, ndio wanaweza wakatulelea mtu akawa mwanajamii mzuri, na tukatarajia kupata hayo tunayoyasema maadili na malezi mema. Vinginevyo hakuwezi kuwepo hayo maadili wala malezi mema. Kuna mwanachuoni mmoja Malenga, Hafidh Ibrahim, yeye amediriki kusema alipoangalia tathmini ya mama huyu, akasema maneno mashuhuri yale, al-ummu madrasa. Mama huyu mtu anaitwa mama, huyu mwanamke huyu alivyo vile, kama anaishi kwa uelewa sahihi na kujua haki zake na za wengine, amemtaja kuwa yeye ni madrasa inayojitosheleza kwa mitaala yake, kwa program zake na kila kitu. Al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Lakini wakati gani anakuwa madrasa? Idha a'adattaha, ikiwa umemwandaa vizuri. Na namna nzuri ya kumwandaa ni haya kujua mtu haki yake na wajibu na kila kitu, kwa sababu jamii unapoishi kila kimoja kina haki yake, hata wadudu, wanyama wana haki zao. Sikwambii sasa mke na mume, lakini wanandoa wanaingia ndani ya ndoa wakiwa zero, hakuna mtu anayejua haki yake. Tumewahi kusikiliza malalamiko ya baadhi ya wanandoa. Mwanamke anasema mume wangu amenifanyia kitendo kinyume cha maumbile. Kwa nini ulikubali wewe kufanya uhayawani huu? Asema aliniambia hii ni sunna. Wallahi kanambia jambo hili sunna, inakatazwa isiwe kila siku tu, lakini kwa namna hiyo tu ni sunna. Sasa ukinyima umeninyang'anya haki zangu, basi nikaona mimi ndoa naitaka. Akamruhusu.
Baada ya kuja kuona mambo yanamwendea kombo, si kama kapata maradhi au nini au nini, ndio tena anaanza kupiga simu kuulizia. Sasa huyu mama huyu asingekubali kufanyiwa jambo la kishenzi kama hili kama ingekuwa ana elimu. Kwa hivyo ili nisije nikasahau, ni vyema hivi vyombo vya kina mama hivi, badala ya kuimba nyimbo sikapendeza hajapendeza, kwa kweli muwe mna tabia kama hamna, na kama mnayo imarisheni. Hawa wanandoa wawe wanapata elimu inayotosha kabisa kabla hawajajiingiza kwenye taasisi ya wanandoa. Labda itapunguza majanga, kwa sababu swala la malezi na swala la maadili ni jambo mtambuka. Nyinyi mnaona tu, maana huko nyuma ilikutaja maadili wanasema mmomonyoko wa maadili ya vijana, lakini sasa hivi lugha hiyo muifute. Vijana yanamomonyolewa na watu wazima maadili yao. Binti au kijana wa kiume wa darasa la 7 anaposema amenibaka mwalimu, nani aliyomomonyoa maadili? Yeye ndio amemomonyolewa na ili jitu zima. Kwa hivyo shida ni watu wazima ndio wanaotutengezea vijana, wanakuja hatimaye wanaharibika. Kwa hivyo nukuu ya Imam Ibn Kathir ina njoo ukhti, hii ni 0 au 5 ya Kiarabu. Kama 5 ya Kiarabu maana yake zimebaki dakika 53. Kama ni 0 kweli, basi maana yake zimebaki dakika 3. Nimeongea lini?
Ndio hizo hizo.
Asante sana, nimekuelewa. Basi niseme tu maana haitabadilika hata ukirejea tafsiri 100 utakuta aya hii ya 228 inaonesha kwamba kina mama mna haki zenu na mna wajibu unaotaka muusimamie kwa mujibu wa sheria kutokana na akdi ya ndoa. Kwenye dakika 3 au mentania ukhti Sheikh Shaban, muda wetu unaonekana mlivyokaa nyinyi imedhaniwa ndio mimi. Mimi nilikuwa bado nazungumzia tu neno ndoa, lakini sijazungumzia nini haki na haki ziko vipi. Lakini kwa ufupi, kutotambua haki zenu, nitoe mifano michache nimalizie na haya yangu nitaondoka nayo, kwa sababu muda wa dakika 3 kwa kweli hata kupiga chafya hautoshi. Nitoe mfano tu kwamba wakati gani huwa hamzijui haki zenu na mnasababisha migogoro. Mke akishaolewa anaenda kwa mume, inawezekana kama mijini mume ana shughuli zake za kila siku, ana biashara zake, anamwambia mkewe tukaa dukani hapa, mimi naenda kazini, au wewe baki dukani, mimi naenda kuchukua bidhaa nyingine. Na kama vijijini una mazao yako pale, yeye anakuwa kazi yake kupalia na kadha na kadha mpaka mwisho. Vitu kama hivyo vinatokea, havitokei? Vinatokea. Mna makubaliano yote nyinyi na waume zenu? Mnakuwa mnahisi kwamba kwa kufanya vile mnashare kwenye uchumi wa mume? Hamuhisi. Mkishakasirishana sasa ndio unalianzisha. Duka lilikuta dogo hili, lilikuwa genge tu kwanza, leo mpaka lishakuwa duka la jumla, lazima tugawane. Ukienda kule kwenye vyombo vya sheria vya kawaida hawakuti makubaliano yoyote. Inaonekana tu ulimuona mumeo ana shida, umemsaidia uchumi wake, anamleta mtu mwingine kama wewe au chini ya wewe au zaidi ya wewe, anaendelea na maisha. Lakini ungejua miongoni mwa haki za mke ikifungika ndoa tu, haki kuu ni matumizi ya lazima ya kila siku, chakula, vinywaji na kadha na kadha, makazi, malazi, matibabu. Vitu hivi ni vya lazima, ikifungika ndoa tu lazima hivyo vitu vifanyike. Hata kama mwenyewe sasa mimi kwanza nitakaa mpaka baada ya mwezi ndio itakuwa hivi vile, lakini mujarradi wa yeye amekubali kuwa ni mke na hana hagomi kukuwezesha kufanya unachokitaka cha kheri, Tayari yeye stahiki yake chakula, mavazi na makazi. Sasa kama chakula na mavazi na makazi, wewe si kazi yako kwenda kulima huko kwao, wala si kazi yako wewe kwenda kuuza duka lake. Ukifanya hayo, ima unamsaidia kuboresha uchumi wake, au kama mnakubaliana na wewe unawekeza nguvu zako kwenye mali yake. Sasa unakuta baada ya miaka 20, 30 mshachokana, anakutimua, anatupa pale, shangazi kaja linafumka na matambara na nini, sikubali, tutagawana. Mnagawana nini? Kwa hiyo niseme tu tujitahidi kutambua haki za kila upande. Tukijua hilo mambo yataenda sawa. Tusipojua hilo kila kitu kitaenda ovyo, na kikienda ovyo kitu cha baba na mama, familia haitaimarika, na huo mmomonyoko wa maadili utakuwa ndio wimbo wetu wa kila siku, bali malezi bora kwa vijana hayatopatikana. Nafikiri dakika 3 zimemalizika. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sheikh Shabani, chai ukanywe kule.